Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kikengele kilichopo pembeni.
Ebana, alikuwa Miss Tanzania na mwigizaji wa Bongo Movie Wema Abraham Sepetu ameamua kuchukua maamuzi magumu ya kukataa kuchangiwa na wananchi hela za kununua gari. Na hii ni baada ya, kama unakumbuka au kama ufahamu ni nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, ni hivi majuzi ambapo Wema Sepetu alikuwa na purukushani na mfanyabiashara au muuza nywele almaarufu kama Aristote, baada ya kumkashifu kwamba Aristote alimkashifu kwamba Wema tangu kitambo star mkubwa hatumii gari au amiliki gari, ana request Uber, ambapo mastaa wengine kama akina Irene Uwoya na wengine wengine wanamiliki magari makali ikiwemo Range. Sasa Wema Sepetu aliamua kumpandia live Insta live na kuamua kutoa dukuduku lake na kusema kwamba Aristote amwache na maisha yake na anajua nini ambacho anakifanya, kwamba gari si kila kitu kwenye maisha au gari si chochote kwenye maisha. E bwana, baada ya Wema Sepetu kutoa kauli hiyo, watu wengi walikuja juu bana, wakimdefeat, wakimlinda Wema Sepetu na kauli ya Aristote. Watu wengi walikuwa wanachukulia kama ni bullying, yani kama vile ni kudhalilishwa, kwamba mwanamke anatakiwa aheshimiwe, yani una gari una nini, lakini unatakiwa upewe heshima yako, kwamba gari sio kila kitu kwenye maisha. E bana, baada ya purukushani zile za kupanda na kushuka, baadhi ya watu walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kutaka kumnunulia Wema Sepetu gari, yani kuchangisha Watanzania wanunue gari ili tu wamkabidhi Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. E bana, katika pilika pilika za kuchanga watu kibao walianza kuchanga, sijajua michango ilifika kiasi gani na haikuwekwa wazi, ambapo katika michango hiyo wakati inaendelea, Wema Abraham Sepetu aliamua kuchukua maamuzi magumu na kukataa baadhi ya Watanzania kumchangia. Aliamua kukataa michango hiyo na kusema atatoa tamko nini ambacho kinaendelea nyuma ya michango hiyo. E bwana, ilikuwa ni mtifuano mzito sana kwa ambaye haukufanikiwa kupata habari hizo. DC kama tunavyomjua DC Jokate, na yeye alitoa tamko, alilaani vikali na kusema kwamba ifike mahali mwanamke aheshimiwe, yani kila mtu aishi maisha yake, watu wasipende kufuatiliana kama una gari una nini, ni mpango wako. So wasanii kibao kama Shilole nao pia walitoa tamko wakilaani maneno ya Aristote. So mpaka sasa hivi tunapoongea Aristote amefunguliwa kesi na kesi nafikiri iko mahakamani, itaendelea kunguruma. Ni kitu kimekuwa serious. So kama alikuwa anachukulia labda ni mzaha, anatania, kitu kipo serious. Kwa upande wake mwanadada Irene Uwoya ambaye pia naye ni mwigizaji, alikanusha madai kwamba yeye anashirikiana na Aristote au yeye amemtuma Aristote ili amtolee Wema maneno machafu na kusema kwamba yeye hajamtuma na wala hahusiki na kitu chochote. Maneno ambayo yamesemwa na Aristote ni maneno yake tu, na yeye hakumtuma kubwabwaja au hakumtuma kwenda kumkashifu Wema mbele ya Watanzania au kwenye video ile ambayo ilionekana akiwa anamtolea Wema maneno machafu. Na kukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, tunaomba bonyeze subscribe, neno limeandikwa subscribe chini ya video hii, okay, na kikengele ambacho kiko pembeni ili wa kwanza kupata kila taarifa ambayo tunairusha. So tutaona ni nini ambacho kitaendelea baada ya Wema Sepetu kusitisha au kusema kwamba michango ambayo inaendelea kuchangwa imejaa upigaji au michango ya mchongo mchongo, kwamba Wema Sepetu amesitisha michango hiyo kwamba isiendelee kuchangwa, kwamba Watanzania wasubiri mpaka ambapo taarifa kamili zitatoka ni nini ambacho kifanyike, kwamba aendelee kuchangiwa apate gari au aendelee kurequest Uber. E bwana, picha bado ni kali. Picha ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tuendelee vizuri tukupata tu taarifa na kuletea taarifa kile ambapo zitakapojiri, nini ambacho kimeendelea, au Watanzania ambao wanachanga wameamuaje, au Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu ameamuaje kwamba aendelee kuchangiwa au atulie, aendelee kurequest Uber, kwani ni kitu ambacho alikuwa amekizoea na anakifanya kwa muda mrefu. Please, please, na kukumbusha tu usipite au usiache kusubscribe, kubonyeza kialama chekundu ambacho kipo chini ya video hii ili.